Kuu lililotuleta hapa ni kuhusu uzinduzi na utoaji wa mafunzo ya kuhusu teknolojia mpya ya uchukuaji takwimu za kilimo hususani za mazao, ili uweze kuzitumia kuziingiza katika mfumo kwa kidigitali hasa katika satellite, ili iweze kutambua unawezeje kujua mavuno kupitia hatua mbalimbali za mazao yakiwepo shambani. Kwa hiyo malengo madogo madogo katika mradi huu ni kuweza kupata uhalisia wa takwimu za farming system mbalimbali zinazopatikana katika kanda mbalimbali za kilimo, na ndio maana jumla ya maafisa kilimo 120 na wasimamizi wao 24 tumekutanika hapa leo ili waweze kupata hayo mafunzo yanayotolewa na Chuo Kikuu cha Mohammed VI kilichoko Morocco wakishirikiana na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote kwa pamoja wanawezeshwa vitendea kazi vya kwenda kuchukua hizo takwimu. Leo hii maafisa kilimo wote wanapewa simu za kisasa kabisa ambazo zitaweza kuendana na huo mfumo kama kitendea kazi cha kuchukua takwimu katika maeneo mbalimbali wanakotoka. Mradi huu utaenda zaidi ya miezi 7 mpaka 8 kutokana na ukuaji wa mazao tofauti tofauti na nyanda tofauti tofauti. Kwa mradi huu unaanza kuanzia mwezi wa 12 kwenda mpaka mwezi wa 7. Gharama zote za mradi zinagharamiwa na serikali ya Tanzania ikishirikiana na serikali ya Morocco ili kuwezesha wachukuaji wa takwimu waweze kuchukua takwimu, waweze kusafiri. Na leo hii wote mradi umeweza kugharamia kutoka maeneo mbalimbali na kuja kufika hapa kuweza kuchukua hizi takwimu.
Tulianza na mradi mkubwa wa upimaji udongo katika ngazi ya mkulima almaarufu kama OCP School Lab, ambao sasa hivi mpaka sasa tumeshafikia mikoa 16 na tumeshafikia wakulima 160,000. Na sasa katika kuhakikisha kwamba zile taarifa za udongo tulizozipata zinatusaidia katika kuongeza uzalishaji, tumekuja na mradi mwingine mpya wa mradi wa GIS, ufuatiliaji wa ukuaji wa mazao kwa hatua mbalimbali kwa kutumia teknolojia ya satellite, lengo ikiwa ni kuweza kujua au kukadiria uzalishaji wa mazao husika. Na taarifa hizi zitatusaidia kuona kwamba je, ule ukadiriaji wa mazao ambao tunaotarajia, uzalishaji wa mazao ambao tunaotarajia kwa eneo tunaofikia kama nchi, kama eneo, kama kijiji, kama kitongoji, je, ndio ule ambao wataalamu wanatuambia kila siku? Kwa hiyo baada ya hapo taarifa hizi zote tukiunganisha na taarifa za udongo tulizonazo, tutaweza kutengeneza mbolea ambayo itafaa zaidi katika eneo husika. Kwa sababu katika lugha rahisi kabisa tunasema udongo unatofautiana, lakini changamoto iliyopo sasa hivi ni kwamba ni kama wakulima wanatumia mbolea aina moja nchi nzima. Sasa ili tuweze kufikia uzalishaji yule ambao unapendekezwa na wataalamu, lazima tujue shida iko wapi, na kwa kutumia taarifa za udongo na kutumia taarifa za mazao ambazo yako shambani, tutaweza kujua kabisa ni aina gani ya mbolea ambayo tunaweza tukazalisha ambazo zinaweza zikaongeza uzalishaji kwa eneo na hatimaye kipato kwa mkulima.
Hizi data tutakazozikusanya katika maeneo yetu zitatusaidia kuingizwa katika mifumo mbalimbali ambayo itasaidia katika kuhakikisha kwamba takwimu na taarifa mbalimbali za kilimo zinapatikana kwenye mifumo ya kidata tuseme au tovuti. Kwa hiyo uwepo wa mafunzo haya utasaidia kuongeza uhakika wa takwimu tutakazozikusanya shambani manual, lakini vile vile utasaidia katika kuongeza takwimu zitakazokuwepo kwenye mifumo iliyopo katika mkoa wetu na katika nchi yetu. Tunaamini kwamba wataalamu waliofundishwa watafanya kazi hii vizuri kwa sababu ni ya mwanzo kwa ajili ya kufanya mapping ya maeneo na kujua ukuaji wa mazao katika maeneo mbalimbali.
Baada ya hapo, tukishakamilisha hizi takwimu zitatusaidia sana katika kukadiria uzalishaji wa mazao katika mkoa wetu kwa kutumia hizo takwimu tulizozikusanya, lakini vile vile kwa kuwatumia maafisa ugani ambao watakuwa wanapita mguu kwa mguu kuangalia uzalishaji uliopo katika hali halisi ya uzalishaji kwa mkulima. Na kutokana na hizi takwimu tutakavyozichakata, tutajua kabisa kwamba mkoa wetu utakuwa na ziada ya chakula kiasi gani au mkoa wetu utakuwa na upungufu wa chakula kwa kiasi gani.
Taarifa za mazao kupitia teknolojia ya kisasa, kwa maana ya kwamba unapitia kwenye satellite alafu unakuja kupata taarifa za maendeleo ya mazao shambani. Taarifa hizi zitakuwa zinakusanywa na mabwana shamba kwa kadiri ya mazao yanavyokuwa shambani kuanzia maandalizi mpaka kuja kupata mavuno. Kwa hiyo kumbe matumizi ya taarifa hizi zitaweza kutusaidia kuweza kupata mwendelezo au jinsi zao linavyoendelea shambani, na tutaweza kujua kwamba mwishoni mazao yatakuwaje. Kwa hiyo kumbe ni taarifa muhimu sana katika kupata mazao tarajiwa au tija itakayopatikana kulingana na zao husika. Kwa hiyo hiyo itaweza kutusaidia hata kujua kwamba uzalishaji wetu katika nchi au katika eneo fulani utakuwa kiasi gani kwa msimu fulani. Na niseme tu kwamba tunawashukuru wenzetu wa kituo cha utafiti cha TARI Uyole kwa kushirikiana na mradi wa OCP ambao ni mbolea ambazo zinatoka nchini Morocco kwa kushirikiana na Tanzania wameweza kufadhili mradi huu ili tuweze kukusanya takwimu hizo za maendeleo ya mazao kwa kupitia hizo mfumo huo wa satellite ambayo inatupa taarifa sahihi tofauti na ambavyo angeweza kukusanya mtu. Unaenda leo pale unasema leo nimekuta kuna wadudu kadhaa au mmea uko katika hatua gani ya ukuaji au kuna wadudu gani shambani. Kumbe hizo sasa taarifa wewe ukizipata unaingiza kwenye mfumo satellite inaenda inaweza kukadiria kwamba kwa hali hii sasa kitakachofuata uzalishaji utakuwa kiasi gani.